Naitwa Sifaeli Mbonea Mkamweni, ni mlezi na msimamizi wa makao haya, lakini niko na ndugu yangu.
Mimi kwa majina naitwa Agnes Mathias, ni afisa ustawi wa hapa kanisa.
Nimkaribishe afisa ustawi, nadhani ataeleza cha kufanya. Karibu.
Habari watoto, hamjambo?
Hatujambo.
Marhaba. Wangapi wananifahamu?
Wanakumbuka kwa mkuu wa mkoa
Eti jamani, hamkumbuki?
Kwa mkuu wa mkoa.
aliko.
Hamkumbuki siku ile niwapeleka mkale kule kwa mkuu wa mkoa, mkaondoka usiku mkala na ndugu zetu wa Kiislamu pale? Mshasahau? Mnakumbuka?
Ndio.
Haya, kwa majina mi naitwa Alex Masasa, ni afisa ustawi wa jiji la Arusha. Leo nimewaletea wageni na uzuri hapa tumekutana, tupo wageni wote, timu mbili zimekutana.
Karibuni.
Kwa maana hiyo nitawasimamisha wajitambulishe ili mwafahamu waweze kuzungumza na ninyi, si ndio eh?
Ndio. Kwa majina yangu naitwa Isa Abdalla, nasoma darasa la kwanza na shule ya msingi Matumaini.
Msiwe na aibu eh?
Na wewe
Haya, anayefuata.
Shikamoo. Kwa majina naitwa Nadia Niko darasa. Kwa majina naitwa Amina Abdalla, nasoma darasa la pili na Soweto. Shule ya
Haya,
unaitwa nani?
Unaitwa? Haya, kaa.
kwa maana hiyo naomba nimkaribishe missionary awakaribishe wote. Missionary, karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwanza kwa kupata nafasi kuja huku. Huwa na tabia kila Jumamosi nazunguka kwenye vituo vya watoto yatima. Naitwa Asajile Masika, mishonari, tuko pale kanisa la Pentecoste Kaloleni. Kama mnaisikia Radio Shalom, ndio tuko pale. Sasa nilikuwa masomoni Marekani, masomo ya Biblia. Nilipofika kule nikakuta jinsi wazungu wanavyopambana ili kuwasaidia watoto wetu huko Afrika. Yaani kuna mashirika mbalimbali ambayo yako huku, niliona jinsi wanavyozipata zile hela na kututumia. Nilisikia mzigo mkubwa sana kwamba hivi sisi kama Watanzania hatuwezi na sisi tukawasaidia watoto wetu hapa hapa. Baraka zinakwenda kule na wamebarikiwa kweli, lakini wanafanya kazi kubwa sana. Nilipofika Mungu alinisukuma sana kufanya huduma ya umishonari ya pamoja kuwasaidia yatima na watu wenye matatizo mbalimbali, lakini sina hela. Mungu akaniambia hapana, pesa zipo, ila watu tu wameshindwa kuelewa, wanafikiri ngozi nyeupe tu ndio zinasaidia. Basi moja kwa moja nikiwa kwenye redio nawatangazia, jamani, naenda mahali fulani, naenda mahali fulani. Na nashukuru ndugu yetu wa serikalini huku wanavijua vizuri vituo na wamewawekea taratibu nzuri. Zamani kulikuwa na utapeli mwingi mwingi, unakuta mtu anapiga picha tu watoto zinatumwa huko, hela wanakula watu wengine. Lakini tunapopitia kwenye serikali tunajua vituo gani vipo katika mazingira mazuri. Basi tangu hapo nimekuwa nikitembelea, na awamu hii akatuelekeza huko, sema kuna kituo ambacho kwa kweli ukilinganisha na vituo vingine kiko kwenye mazingira magumu sana. Na kweli hiyo safari tu kutoka nikasema huko ndiko Biblia inasema mwisho wa nchi, yaani tunashangaa ni mapori tu, lakini mama yetu amejitoa Akaamua pamoja na kwamba huku vipi, akae akusanye watoto wanaopita kwenye changamoto mbalimbali. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana mama kwa huo moyo. Kwanza huyo tu kujitoa tu. Wengine na watoto watatu wanne wanakupasua kichwa, lakini wewe kukaa na kundi ukalifanya familia yako ni kitu cha muhimu sana. Wenzetu huko nje watoto kuzagaa mtaani hawapo. Sio kwa nini wamewathamini watoto. Huwezi kumkuta mtoto, watu wazima kule ndio ma homeless. Unakuta wapo ndio na zurura huko. Lakini mkute mtoto kama huyu, yani ni kesi kubwa sana. Kwa hiyo ije ifikie hata sisi hapa kwetu watoto walelewe mazingira. Ni mtu tu akiwa mtu mzima ndio aamue cha kufanya mwenyewe. Kwa hiyo mimi nimeshukuru kwa mwamko mkubwa ambao upo. Shangaa tumeongozana magari nakuta na wenzetu wanatufuata huku nyuma. Nasema hawa ni kwamba na wanaishi huko, kumbe wote tunakuja hapa. Kwa hiyo nikajiuliza huyu mama anaomba kiasi gani mpaka wote tumekutana tunakuja mahali hapa. Kwa kweli Mungu awabariki kwa moyo wa kulea watoto. Ni moyo wa Mungu. Kwa nini Mungu hakuchagua kwamba mimi ni baba wa hivi, mimi sasa mimi ni baba wa yatima? Na maana anaelewa umuhimu wa familia, kwamba hata katika familia mama akipungua, baba akipungua, bado Mungu anahusika kuhakikisha familia inakaa sawa. Na guess, Mungu hatashuka kutoka mbinguni aje kusema wanangu hapa, anatutumia sisi. Ndio maana ndugu zangu hapa tumesukumwa na Mungu kuja hapa, sisi tumesukumwa tuje hapa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Tuna maneno mengi, kile kidogo tulicho nacho ndicho tutawafikishia. Na mimi nitarudi tena. Kuna mtu mwingine ameniambia kuna zawadi kidogo alitaka, nikasema ni kule kule. Basi leo tena baada ya siku mbili tatu hivi tutarudi tena hapa kwa ajili ya kusapoti hii kazi unayofanya mama. Sio kazi yako, ni kazi yetu wote. Ya, sisi tutaleta chochote kile, maadamu wewe umeamua, mimi nitakaa nao. Wewe endelea tu kupokea, mleteeni. Naamini Mungu atatuma watu wa kuja kusaidia. Na ninawahamasisha watu wengine duniani kote, tuziangalie familia kama hizi, jitahidi kwa namna yoyote, ila ni vizuri sana uwe makini ni nani unamwelekezea msaada, maana kuna utapeli mwingi. Hata juzi tu kuna mama mmoja wa Australia huko alituma msaada, tuma kuja kuhakikisha ni nini kinafanya, kumbe ni mtu na ndugu zake, familia zake huko, mama mdogo, shangazi, ndio wamekusanywa pamoja, wakati wapo kweli watoto wanaoteseka kikweli kweli. Ndio maana ni vizuri tunaposhirikiana na serikali yetu inakuwa ni rahisi kuwafikia watu. Na kitu kingine ambacho kimenibariki sana ni yule ndugu yangu injinia pale. Alilelewa hapa, amemaliza naye akasema hapana, naingiza tena kuendelea kusapoti. Mbona tukiendelea na moyo wa namna hii tutafika mahali hakuna watoto wanaoitwa wa mitaani. Hii kitu inaumiza sana, kuwakuta wanavuta gundi pale wanahangaika, lakini wakilelewa mahali kama hapa, hata wakileta msaada inakuwa ni rahisi, maana yuko mama wako wote mpaka walinzi, usalama mzuri kabisa. Bwana asifiwe. Basi mimi nashukuru Mungu kwamba kazi hii inaendelea mahali hapa, na huu ni moyo wa Mungu. Kabla tujaanza kutambulishana wote, ningependa nimshukuru Mungu kwa ajili ya kituo hiki, yule ambaye anajiita Baba wa Yatima. Baba Mungu mwaminifu, asante kwa ajili ya kituo hiki ambacho umekiweka mbali huku ukiwatunza hawa watoto, na tumeona matunda Mungu. Tumeona jinsi ambavyo umemlea huyu mtoto, alikuwa amekosa ramani, lakini leo ni injinia, amekuja na familia yake kuja kuwatia moyo wenzake. Nakusihi Bwana, huu moyo uendelee kuinuka ndani ya makanisa, ndani ya jamii, watu binafsi Waendelee kujitoa kwa ajili ya watoto wako Bwana Mungu. Adui anakusudia mabaya kama jinsi ambavyo Herode alikuwa anafanya, kuchinja, kuua hatima za watoto, kuvuruga nyota zao, lakini inua watu watakaopata mzigo wa kuwafikia watoto, asipotee hata mmoja Bwana. Tunawakumbuka hata wanaozurura mitaani, hawajui waelekee wapi, waliokosa mwelekeo. Baba, endelea kuinua hii roho ya watu kuwahurumia wengine. Hata kama mtu ana watoto wachache nyumbani, lakini akumbuke yuko mmoja mtoto wa Mungu ambaye naye anastahili kupata daftari, kupata penseli. Mungu, katika kile kidogo tulicho nacho Bwana, tushiriki katika kazi hii Bwana, ili ufalme wako uonekane na shetani asipate hata mtoto mmoja. Ni katika jina lako Yesu Kristo. Bariki haya mazingira, bariki wanaoishi nao, wazazi wao, wape neema. Wabariki hata wanaojitoa kwa chochote kidogo walicho nacho Bwana, uwaongezee zaidi ili watumike kwa ajili ya jambo hili. Si kwamba wanatoa kwa sababu wanavyo, lakini kwa sababu Mungu umeagiza kwamba mtu atakayemwangalia mtoto yatima, mtu atakayemwangalia mjane, iko thawabu yake. Katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, tuanze katika kile kidogo tulicho nacho. Naamini Bwana utatufikisha mahali hatutakuwa na watoto wa mtaani wanaozagaa, lakini watoto watakuwa mahali salama wakitunzwa kwa utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. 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 Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Naomba tuendelee na utambulisho kila mmoja, lakini ningependa nitambulishe labda timu niliyofuatana nayo. Kuna watu wa IT huwa pia wakati mwingine nina kwenye YouTube na Shalom Fire Online TV ni sehemu ambayo inarusha mafundisho ninayoyafundisha pale kanisani. Kwa hiyo huwa watu wengi wanasikiliza na wakati mwingine ndio wanatuma sadaka mbalimbali kwamba na sisi tunaunga mkono hiyo kazi unayoifanya. Mimi nimepania, nilimwambia hata ndugu yangu hapa kwamba hebu niorodheshe vituo vyote vya Arusha tuanze navyo, kwamba kuna mwingine hajui apeleke wapi na wengine wametapeliwa. Tuanze tuwaelekeze watu. Mimi ni kama link, sio kwamba nina hela, lakini naposikia kuna mama fulani ana kituo, kuna mtu ana kituo, na mtu anasema nina hela, nashindwa nizipeleke wapi, sema peleka Terat, peleka huko. Kwa hiyo tunasaidiana kwa namna hiyo. Kwa niko hapa na watu wangu wa IT hawa ya wa IT. Ukiingia Shalom Fire Online TV utaliona ili tukio vizuri kabisa, na watafurahi wale ambao wamesupport kwa namna moja ama nyingine. Yuko ndugu yangu hapa dereva, madereva wawili ya, na huyo dada ni shemeji yangu, lakini mgeni ametoka Uingereza, naye akasema hebu tuongozane tuone. Wakati mwingine anatumaga rafiki zake kule kuja Tanzania tushirikiane nao. Naona angetusalimu kidogo, alafu tuelezee kidogo huko Uingereza wenzetu wanaotusaidia huku mambo yakoje. Karibu dada.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakubwa shikamooni, na wadogo hamjambo watoto?
Jambo.
Mnampenda Yesu?
Ndio.
Yes. Make Yesu ndio yote zaidi ya yote. Make yeye ndo ametuumba, si ndio eh?
Ndio.
Akakupa mama mzuri anayekulea. Kwa hiyo uendelee kumheshimu na kumwombea. Mungu aendelee kumlinda ili aweze kukutunza. Sawa eh? Na ukienda huko shuleni uheshimu walimu, usiwe mtoto mtundu. Eh? Waombee walimu wako wasikutandike tu. Na wewe mwenyewe uwe msikivu, ufanye homework, si ndio eh? Alafu uombe Mungu atume watu sahihi kwa ajili yako we mwenyewe. Si unajua eh? Kila mtu ana baraka zake yeye mwenyewe. Si unaona yule kaka pale leo ni injinia. Kwa hiyo namuomba Mungu, Mungu tuma watu sahihi kwa ajili ya kunisaidia, na Mungu atafanya. Ukiwa unampenda Mungu, ukimpenda Mungu kwa bidii Zote na kwa nguvu zako zote, kama jinsi Biblia inavyosema, naye hatakuacha kamwe. Sawa eh? Yes, sawa basi sisi tunawapenda na ndio maana tumekuja leo kuwaona. Basi Mungu awabariki sana. Haya.
Pia ana huduma ya watoto kule Uingereza.
Yes. Mi ni mwalimu, tunafundisha watoto ambao niko na watoto ambao kidogo akili zao sio nzuri. Yes, sio kama nyie hapa, nyie watoto wazuri nyie. Kidogo wana changamoto za tofauti, lakini tumemwona Mungu. Nikiwa mahali pale najua mimi sio mwalimu tu, lakini nawakilisha, nawakilisha mbingu. Kwa hiyo nimemwona mkono wa Mungu ukitutetea, hata watoto sangine ambao ni wakorofi wanakimbia. Sana namwambiaga malaika, nenda kamshike yule kijana asikimbie aende barabarani. Unakuta tunamtafuta, tunamtafuta, alafu tunampata. Yes, kwa hiyo Mungu ni mwaminifu. Yes, yeah.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Monica Asajile Masika. Huyo hapa ni mume wangu. Nafurahi kuja hapa, nafurahi kuwaona watoto na mama yetu hapa. Nashukuru kwa ajili yake, maana ni wamama wachache ambao wanaweza kufanya hii kazi. Ni kwa neema tu ya Mungu ndio amempa huo mzigo. Mimi najua ni Mungu amempa huo mzigo akafanya hichi kitu kwa ajili ya kuwalea. Unajua kuwalea watoto ambao sio wako kama mwanamke, wengine ni ngumu. Tunaona hata wengine wananyanyasa wamama wa kambo. Wanakuwa yani sio rahisi akae na yule mtoto vizuri, maana hajamzaa yeye. Lakini mama hapa anajua ni kwa neema ya Mungu na Mungu ameweka mzigo ndani yake kwa ajili ya watoto. Watoto, Mungu awabariki. Mumpende mama, sawa? Kama unamuita bibi, wengine ni mama, wengine ni bibi, si ndio? Mnampenda? Si unaona anawalea? Si mnakula? Mnavaa? Mnafurahi?
Ndio.
Mnaenda kanisani?
Ndio.
Si ndio? Sasa huyo ni zaidi ya mama, zaidi ya mzazi wako, si ndio? Mungu amemweka kwa ajili yenu. Mumuombee sana ili Mungu amuongezee siku za kuishi. Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Nafurahi kuwa hapa. Mungu awabariki.
Watoto wa mjambo, niwapongeze wote kwa kweli. Jana si tulikuja tukawa tumepromise kwamba leo tutarudi tena ili tuje tukae na watoto, furahi nao. Kwa jana tulikuja jana na mke wangu, tulikuja jana na ndugu yetu hapa kwa sababu ya majukumu. Kwa majina mimi naitwa Mose Njivaini Mole, ni afisa biashara mkoa wa Arusha. Kwa hiyo mimi niko na Mr. Mongela ofisi moja. Nilipomwona huyu nikafurahi, nikasema sasa hivi kwa sababu hiyo nani imehamishiwa kwenye idara yetu ile hawa nitakuwa napitisha nani zako, nikifika tu napitisha sasa hivi
Jamani, makofi mengi tafadhali.
Amen, amen.
ili ziwe zinakimbia, kwamba baada ya kumuona huyo kaka nimejisikia vizuri. Na pia nakufahamu.
Mimi amina.
Ya, nakufahamu. Shakujaga pale kanisani kwenu, kuna siku moja kulikuwa na kelele kelele, mnapigwa kelele kwamba mnasumbua sana watu.
Yeah. Sauti.
Ya, nikaja nikakaa na mchungaji pale, tukakaa nao, tukaweka mambo sawa. Sasa hivi naona mambo yamenyooka.
Amen.
Ya. Kwa hiyo kwa kweli nimejisikia vizuri na yule pale mimi nimemfundisha kidato cha sita.
Ah.
Ya. Wakati nilipokuwa mwalimu nilimfundisha A level Arusha Tech pale. Kwa hiyo nilipokuja jana nilipokutana naye nikajisikia vizuri, nikasema kumbe kuna mambo mazuri yanaendelea.
Amen. Amen.
Huyu ni mke wangu anaitwa Ruth Mose.
Amen.
Nikukaribisha naye useme kidogo.
Amen.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo. Watoto, mambo vipi? Mko vizuri? Ya, nafurahi sana kuwepo hapa. Mi kwa majina naitwa Jacob Pius Msekwa. Natokea Dar es Salaam, nafanya kazi Wizara ya Mambo ya Nje. Lakini Kwa kipindi cha miaka karibu 4 iliyopita nilikuwa hapa mkoani na ndugu yangu hapa ofisi ya mkuu wa mkoa kama afisa itifaki wa mkoa wa Arusha, lakini kimajukumu nikarudishwa tena Wizara ya Mambo ya Nje. Lakini Arusha ni sehemu ya maisha yangu na nilisema nije Arusha kwa ajili ya kukutana na Krisma, na sababu moja hapo kubwa nilipenda katika siku kama hii tukae na watoto, kwa sababu tunaamini kwamba watoto ndo furaha ya maisha, na furaha yetu tunaipata, mimi binafsi naamini furaha yangu mimi inakuwepo pale watoto wanapokuwa na furaha.
Yeah.
Kwa hiyo nimefarijika sana, napenda sana kumpongeza mkurugenzi mama yetu hapa kwa juhudi kubwa anayofanya kwa kutunza hao watoto na watu wote wanaowasaidia. Napenda kumshukuru baba mchungaji kwa maneno mazuri sana uliyotoa kwamba tupo pamoja na tutaendelea kuwa pamoja kuanzia sasa. Nimefarijika sana kuwa hapa. Asante.
Labda ningeuliza ni yule speaker.
Kuna kitabu cha kusaini, tutasaini, lakini niwakaribishe sana. Nasema karibuni sana. Tuna neno tunasema kulea watoto ni jukumu la kila mmoja, sio jukumu la mtu mmoja.
Yeah.
Kama nilivyosema, si kwamba labda mimi mwenyewe nimechagua nifanye hii kazi, lakini niliona nimeshaingia, nimechaguliwa na nimeweza. Nizungumzie labda kidogo kwamba tulitoka wapi na tuko wapi na tunaelekea wapi. Sisi tulianza kazi hii mwanzoni kabisa mwa mwaka 2003, lakini tukaenda kidogo 2003, tukaenda semina za kwanza zile za mambo ya HIV mwaka 2004, 2005 tukaona kwamba ile kazi ambayo tumepelekwa kwenye vijiji kufanya kwa ajili ya watu wazima, tukaona watoto wanabaki. Sasa tukaona mtu mzima anapokuja kujieleza tatizo lake, basi tutampeleka panapohusika, lakini mtoto tumsaidie. Kwa hiyo 2005 Januari tarehe 18 ndipo tulipoanza huduma hii rasmi. Kwa hiyo kama sasa ni kama miaka 18 tunafanya hivyo. Sasa kama tunafanya hivyo kwa muda wa miaka 18, ina maana tuna vijana ambao wamekua na wametoka. Kama yule ni mmojawapo, ndio wa kwanza kabisa tulianza nao 2005, lakini ana wenzake. Wako dada wana digrii zao za ualimu, wako wakaka wana digrii za uhasibu, wanafanya kazi zao binafsi. Yuko mwingine anafanya uwanja wa Julius Nyerere kwenye maskuli, yeye ni dada, wamesoma darasa moja na huyu form 4 wamemaliza pamoja. Wako wengine sasa, hawa walioko kidato cha tano, kuna mmoja yuko huko jikoni huko, yuko kidato cha sita, lakini hawa walioko kidato cha tano wako wawili. Mmoja tumemzuia Dar es Salaam, anasoma Utete Rufiji, ni mbali kumleta hapa na kumrudisha kwa huo muda mfupi. Kwa hiyo tumemzuia kule, ana mahali amepumzika kidogo, arudi shule, ni kesho kutwa tarehe 8. Tuna kidato cha nne wako watatu. Hao waliokaa hapo wote watatu ni kidato cha nne waliomaliza, ambao tunategemea kwenda kidato cha tano. Mungu anawasaidia kwa kweli. Na niseme Mungu anatusaidia kwa sababu kama ulivyosikia mwingine anasoma alitokea Faraja Seminari, ni pesa. Huyu hapa ametokea Star High, ni pesa. Kwa hiyo nirudi niseme mtumishi, hatutegemei sana hao watu weupe. Hawa watoto wote hawa wamesomeshwa na Watanzania wenzetu.
Amen.
Kwa hiyo sisi kwa kweli akitokea mweupe akatusaidia tunashukuru sana. Lakini ninaamini kwamba kama una nidhamu ya kutosha watasoma. Nikieleza hapa kwamba kuna mmoja hapa amekwama, anaenda kidato fulani, hapa tu tutachanga na ataenda. Na baadaye mmoja wapo atasimama atasema, mimi nitatoa bana 200,000, baada ya miezi miwili nitatoa 200,000. Then yule mtoto anasoma mpaka anamaliza. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu waliotusaidia 95% ni Watanzania.
Ah.
Niseme kwa kweli pia tunaishukuru serikali yetu kwa sababu hao wenzetu wa ustawi wa jamii tuko nao vizuri.
Kitu kidogo tu ambacho tunakiomba, wakienda watutolee taarifa na baba hapa, wakubwa wetu wako hapa, watusaidie saidie, wanapomaliza vyuo wapate ajira. Hasa wafikiriwe hao wanaotoka kwenye senta mbalimbali, kwa sababu anamenyeka, anaenda na tukimweleza kwamba ulipotoka pale hatutaki urudi pale, tunataka uende pale. Kwa hiyo anaendaje? Amemaliza sasa chuo kikuu, anarudi, hatuna mahali pa kushika. Tuna hawa wanaosoma, tuna wadada wako hapo, wote wako VETA, wana kaka yao mmoja wako naye VETA. Hao ambao wako VETA ni rahisi kujiajiri kuliko hao wanaotoka vyuo vikuu, kwa sababu anachoenda kusoma pale ni yeye masomo na kazi. Kwa hiyo anapotoka pale, na tunamshauri kwamba nenda kasome hiki, kwa sababu ukitoka pale kitakusaidia hivi, tofauti na chuo kikuu. Anasoma ualimu, anatoka pale anakuwa mfanyabiashara, kwa hiyo inakuwa shida. Lakini mimi nisiwe msemaji, hiyo ni nafasi tu nimetoa kidogo kwamba tumetoka hapo na tunaelekea hapo. Tulikuwa na watoto, tulianza na watoto 8, wa kiume wawili na wa kike 6. Tulipanda mpaka mwaka 2013 tulikuwa na watoto 51 ambao wanakaa kwenye senta. Sisi tulianzia Lemara, kata ya Lemara. Hapa tulihamia mwaka 2015. Tulinunua eneo hili la eka moja ya kwanza mwaka 2013. 2014 tukajenga, 2015 tukahamia. Kwa hiyo watoto wengi wamesoma Kinana na Losoito, wamepelekwa hizo shule zingine kwa nafasi kidogo kidogo. Tunamshukuru Mungu sana. Ile grupu ya 51, mtoto wa mwisho ni huyu hapa, anaingia kidato cha 4 sasa. Kwa hiyo ile grupu ile imemalizika. Hii ni grupu mpya. Wapo grupu mpya hao huko, huyu anasoma la 5. Kwa hiyo tunakwenda, tunaamini Mungu atatuvusha na hawa ndugu zetu watatusaidia. Kwa kuwa watoto wanapatikana, wanaingia na wanatoka, wanaingia na wanatoka. Tulikuwa na mtoto wa Geita ametoka mwezi huu uliopita, yeye anaenda kusoma sasa kidato cha kwanza Mwanza. Tukiangalia yale matatizo yake yakiwa yamekaa vizuri, yamesetwa kwamba ataenda kule atasoma, atakaa vizuri, hakuna shida. Wakiona imezidi shida, watampeleka ustawi wa jamii, atakuja kwa hawa, atarudi mahali hapa. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Tulikuwa na mtoto mwingine mdogo rika ya hawa, yeye alihama kituo kwa sababu anamfadhili, lakini vinginevyo tuko sawa. Sisi tunawashukuru kwa kuamua kuja kutusalimia. Tumshukuru mheshimiwa pale kwa kutoa nafasi hii adhimu. Sisi tukiwaona tunaona Mungu ametufungulia, kwa sababu wakijua tulivyo wanaweza kutusemea, wanaweza na sisi kuona kwamba na sisi tunakaa tunasema kumbe hii kazi sio ya ajabu, ni kazi ambayo Mungu kweli ametolea kibali. Basi na baba zetu wameona kwamba tunafaa, basi wamekuja ndugu zetu tushiriki nao pamoja. Niwashukuru kwa maandalizi yao, wameandaa chakula cha mchana kwa kula na watoto. Mimi niwaambie karibuni sana.
Mungu ni pendo,
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, alipenda.
Sikilizeni, furaha yangu, Mungu ni pendo,
Sikilizeni furaha yangu. Mungu apenda watu. Mungu ni pendo, alipenda. Waweza kwenda juu, upande upande wa mataifa yote, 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 upande upande wa mataifa yote.
pande pande, mpaka Benini, wa Uingereza, upande pande, upande.
Sana kwa ajili ya jambo kama hili. Najua ni Mungu mwenyewe aliliandaa, hatukupeana taarifa. Kwanza ilibidi mimi niwahi mapema sana. Sasa dereva wangu akachelewesha, alafu ananiambia hivi nimechelewa, nikasema unajua mwenyewe. Lakini tulikuwa tunacheka hapo nje, nikasema tungepishana na pilau jamani.
Kweli kabisa.
Tungewahi, tungekuwa tunaondoka, alafu wenzetu wanaingia hapo. Lakini Mungu ni mwema, tumelikuta sawa sawa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wapisha wakubania waliandaa vitu sawa, naona mpaka vingine vimebakia, pamoja na kwamba watu wameongezeka. Ingekuwa kwenu kule UK wangesema jamani, hamkutuambia, lakini sisi wa Tanzania yani vimetosha na vimebaki. Hebu tumshukuru Mungu kwa makofi mengi. Basi na zaidi ya yote, kama jinsi tumefanya kama sisi, lakini na wenzetu kutoka Benin nao walikuwepo, wamechangia vitu katika hivi mnavyoviona. Hebu aseme kidogo mama yetu hapa, naye ameona leo enjoy Boxing Day huku na watoto. Karibu mama,
Asante. Kiswahili sio sana eh.
sema chochote Kiswahili.
You can speak English. English, you can speak English even.
Haya. You will translate. Okay, thank you.
Anasema asante sana.
Thank you so much. Merry Christmas and Happy New Year. We will see the new year, inshallah, in the name of Jesus.
Yes.
Yeah.
And again, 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 in good health.
Yeah.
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 First time I'm going to thank Mama, is Mama for orphan, eh?
Yes.
Yeah. This one.
To the son.
Asante sana, asante
May God bless you and give you a good health, strong. It's not easy work.
Sio kazi rahisi.
It is why when my daughter told me,
Mtoto wangu ameniambia
I want to follow Jacob to come. They said I'm looking for the where orphan are and give gift for Boxing Day.
watoto wake wamemwambia kwamba wanatafuta orphanage, kwa hiyo akamshirikisha mama.
And we were packing the thing in the house every time to look for where a potato, a orphan are, who are needed and give.
Okay.
Give. And she said, Mr.
Kwa hiyo
Jacob told her that there's somewhere here. And I said, I will follow you even if my this leg.
okay. Kwa hiyo kila siku walikuwa wanakusanya vitu kwa ajili ya kukuletea, hata kama alikuwa hawezi kutembea, lakini amejaribu kuja pamoja na mtoto.
I was in Benin since January, but I came back in November.
asante sana. Mungu akubariki.
Before coming back, I fell down in the stairs and I break my leg.
Oh.
I said, I will come with the leg breaking.
Amen. Alikuwa Benin kuanzia Januari, lakini mwezi wa 11 amekuja hapa, lakini alipata ajali ndogo, alianguka akavunjika mguu, lakini akasema lazima awe hapa.
But we were here, it is 13 years ago we were here. All these are 4 years when we came in Tanzania. Now he is like this daughter.
Wow.
He were going to school here, finish everything.
Walikuwa ni miaka
The brother has gone to university.
right, miaka 13 sasa hajawahi kuja Tanzania tangia mtoto wake huyo akiwa miaka 4. Yes, na mtoto wake wa kwanza yuko chuo kikuu, ndio wamekuja na wakaja kukuona.
Kuja hapa.
Karibu sana mama, asante sana,
Asante. But it is not a big thing. Eh? It's just a small gift for Watoto. But God bless all you and bless the children. Will help you to take care of them. There will be something one day.
Amen. Anasema sio kitu kikubwa, ni kitu kidogo ametoa, lakini kitakubariki wewe pamoja na watoto hapa, na Mungu akubariki uishi miaka mingi.
asante sana, na Mungu akutunze sana, akupe miaka mingi na wewe.
No problem. We will be together.
Yes.
We take her his number, her number. If not any need, we will tell her.
Aha.
If somebody is down, if we Come here, just pass by and take a gift for Watoto.
Bring something. Okay, anasema atachukua namba yako na kila mtu akimuuliza kama ana mahali pa kuwasaidia watoto kama orphanage atawaambia waje washiriki pamoja na wewe.
Anytime.
Kwa hiyo mtakuwa kitu kimoja.
Asante sana. Amen. Mungu akubariki sana mama.
She said God bless you.
Yeah, thank you so much.
Yes, yeah.
Amen. Bless you too.
Asante.
Merry Happy New Year to all. I like Watoto too much.
Oh, anapenda watoto sana.
Amen.
Asante sana. Asante sana baba. Shukrani sana. Asante sana baba.
Me, I'm a midwife.
Asante mama. Thank you, daughter.
Oh, wow. Ye ni mkunga mzalishaji wanawake.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo sasa hiyo ni kazi yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana.
Yaani mahali hapa ni pazuri kweli kweli. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hii pia, na pia kuna mama pale aliyemleta baba. Sema kidogo mama hapa, mama afisa biashara aseme kidogo. Ukiona baba amekubali, ujue mama yupo.
Yupo.
Hey, karibu mama.
Asante jamani, mimi nashukuru kwa kuwa mahali hapa na kwa kukutana kwa wote. Mungu awabariki sana, na mama huyu Mungu ambariki sana kwa kazi kubwa alionayo.
Amina.
Amina.
Amen. Basi pia hii timu ya mishonari, naona mafurushi makubwa makubwa, ni kwamba nimepata fursa ya kukaa kwenye vyombo vya habari, kwenye redio. Natumiaje ile mic? Unaweza ukaitumia kuangamiza jamii au unatumia kwa ajili ya. Nikamwambia wewe nyumbani kwako umejaza nguo, mabegi, wengine wamejaza kabatini, mwaka unaisha hajavaa, viatu vimekaa kule. Leta hapa, mishonari ana mahali pa kupeleka. Huwa tunaenda kuhubiri injili vijijini, mijini na sehemu mbalimbali. Unafika mahali mtu hata tu kukipata kiatu au nini hawezi. Kwa hiyo tukasema basi nitumie hiyo fursa. Kwa kweli watu wamekuwa wakijitoa, wanaleta nguo, na mimi nasema leta, zipo za wakubwa, za watoto, aina zote. Maana naona mifuko zikiwazidi wagawieni hata majirani.
Amen.
Ninajua huko mko vijijini, wajue kwamba okay, mama chukua nguo hii, fanya hivi, mkawe baraka kwa jamii inayowazunguka.
Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba kwa pamoja na kitu kimefanyika. Wale wote walionyosha mikono yao kutoa, Mungu anakwenda kuwabariki sana sana. Na nafikiri wataona kwenye YouTube, wengi wanaangalia, na kwenye radio pia utasikika. Unajua hivi tunavyoviongea hapa, kuna mwingine na kumbe mwenzangu anafanyaga hivi, mbona mimi yamejaa, ningeenda ningefanya kitu. Ndivyo jinsi tunavyoelimishana. Na pia tunafanya huduma ya maombi pale kwa, unajua hospitali zina sehemu yao, na katika ulimwengu wa roho yale mapepo, mashetani, manini tunashughulikia pia. Kama yakiwavamia vamia, yani piga simu chap chap, moto unafika. Kwanza tutaanza na mama yetu hapa sasa, tumuombee mpaka miguu ikae sawa, tutoe baraka pale. Amen. Amen. Basi tutaenda kuomba na watoto hapa. Unajua hapo timu hapa ya maombi nitaendelea. Mimi kazi yangu tangu asubuhi ni kutimua mapepo tu. Yaani leo nimetoka out. Tumetoka out angalau tuongee mawili matatu. Lakini kazi yetu ni kuomba kwa ajili ya watu. Hospitalini wanatibu, wakifika mwisho kuna vitu vingine madaktari hawavioni, lakini vinatesa watu. Majini, mashetani, mapepo, hayo tunayashughulikia. Basi Mungu awabariki sana wote ambao mmeleta na vyote vilivyofanyika, pamoja na watumishi wa serikali tumeungana pamoja, na nimefurahi sana kumwona mtoto wa spika wetu maarufu sana ambaye alikaa kwa muda mrefu sana, Na hapakuwa na shida yoyote. Sasa kumbe ameacha vijana wake wazuri kabisa. Mungu awabariki sana. Nzuri kuwaheshimu wazee wetu ambao walilitumikia taifa hili na mpaka tuko tulipo. Basi tutakwenda kumshukuru Mungu. Au kuna chochote kina? Basi tutaimba wimbo wa kuabudu, alafu nitaendelea na maombi hapa. Tutawapitia watoto kuwaombea. Kama una shida yoyote, sijui usiku unaotaga mavitu yamekukaba, moto utapita. Yaani ukiona vitu vingine vyovyote vile, labda akili shuleni unakuta nasoma vitu havieleweki, tutafanya maombi haya. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna. Naomba kwa ajili ya mizigo hii Bwana, vitu vyote vilivyoletwa mahali hapa Baba vikawe baraka watakavyokitumia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wabariki hata walioleta, walionyosha mikono yao kwa namna yoyote ile. Mungu, wametoa si kwamba wanavyo sana, lakini wametoa kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina lako Yesu, milango yao ikafunguke kama ulivyosema Bwana. Mungu anayemhurumia maskini Baba, na roho mbalimbali zinaofuatilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki mtu Mungu wa neema, endelea kuwabariki na kuwalisha kwenye kazi yao. Ni wakati wa kuondoka sasa.
Niwashukuru wageni wetu, baba yetu, ndugu yetu hapa, mama yangu pale, wenzangu wote mliojumuika kufika hapa na zawadi ambazo mmetuletea. Kwa kweli tunawashukuru. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi kwenye kazi zenu. Mwenyezi Mungu atawalipa yeye mwenyewe, kwa sababu watoto hawa ni wa kwake. Mimi ni mtumwa tu mahali hapa. Mimi ni mtumishi tu mahali hapa. Kwa kweli sina la zaidi la kusema, lakini nawashukuru kwa moyo wa dhati kabisa. Nawakaribisha sana. Namshukuru mama pale alivyosema atakuwa na marafiki, atawaambia kwamba alifika hapa, atashare nao, ataendelea kutusaidia. Tunasema karibuni sana, ili waweze kuwa mainjinia na tupate mainjinia wengi. Wako tofauti tofauti, kuna wanaosoma economy, uchumi, kuna wanaosoma masomo mengine, kuna ambaye yuko UDSM sasa hivi mwaka wa kwanza. Tunaamini labda mpaka miaka 5 ijayo tunaweza tukawa na ambaye ameruka nafasi kidogo anayeweza kusaidia wenzake. Ndivyo lengo langu kwamba nione watoto wenyewe wametoka wawili watatu wanaweza kuwasaidia wenzao. Na nimesema kwamba tunaweza, kama tuna nidhamu ya hali ya juu, tunaweza tukasaidia watoto wetu tukaondokana na ile mateso ya watoto wanaokaa kule barabarani, wanaojificha kwenye mitaro. Inauma sana. Mimi ni mama tu wa kawaida wa nyumbani, lakini niliona mzigo nikakuta niko hapa. Nimekuta niko hapa, Mungu ameniajiri hapa na nafanya kwa moyo. Nasema karibuni sana. Nashukuru kweli kwa hizi zawadi ambazo.
Jamani, tunamshukuru Mungu kwanza kwa sababu nafikiri aliye plani sisi tukakutana leo ni Mungu, kwa sababu hatuja arrange. Of course, yani hakuna mtu aliye plan. Tumejikuta tu wote tumemeet hapa, tulikuwa tunakuja kwa magrupu, lakini tukashangaa tumefika pale tukawakuta mmekwama, mmesimama njiani, tukaongozana na hao nao tulikuwa tunawasubiria walikuwa hotelini. Tumekaa pale East Africa, nikamwambia mwenzangu akaniambia hebu twende tu tutawadirect tu kwa simu watakuja. Na tunaona wamefika, ni baraka kwa kweli. Nimejisikia vizuri kufika hapa, na mama tunaendelea kukutia moyo. Kazi unaofanya si ya kwako, ni ya Mungu mwenyewe. Maana hata Biblia inasema kwa wale ambao ni Wakristo, yaani ukikuta mtu unamsaidia yatima ni kama unamkopesha Mungu. Kwa Mungu ndiye atakaye kulipa. Utashangaa utaishi miaka mingi huku duniani. Watu wa umri wako wanakufa, lakini unaendelea kuwa na nguvu tu, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe.
Yeah.
Mchungaji, tunakushukuru sana. Tumefurahi kwa maombi, Na wote ambao mmeomba. Kwa kweli mmeomba mpaka sisi tukawa tunasema hapa hapa leo moto utawaka, na moto ushawaka.
Yes.
Tayari moto ulishawaka kwenye ulimwengu wa roho.
Yes.
Kwa kama hata kuna vitu ambavyo vilikuwa vinapita pita hapa vya kishetani havipiti maana Yesu ameshashuka hapa, na kama Yesu ameshuka, yeye ndio mfalme aliyezaliwa jana.
Tena. Yes.
Na kama yeye kazaliwa, hakuna mwingine atakayemzuia yeye asifanyaje, asitawale.
Sawa.
Kwa hiyo hata maombi mlioomba watoto watakuwa vichwa. Hakuna mtoto atakayefeli hapa, bali watoto watafaulu na performance yao itakuwa kubwa.
Sema Krismasi songo moja in Kiswahili.
Yesu kazaliwa, haleluya, haleluya. Yesu kazaliwa, haleluya, haleluya, haleluya. Yesu kazaliwa, haleluya, haleluya, haleluya. Yesu kazaliwa, haleluya, haleluya, haleluya. Yesu kazaliwa. Hey.